Faslu fil istinja, anasema huu ni upambanuzi wa istinja. Istinja ni mtu aliyepata choo kikubwa au kidogo, kustanji. Kiswahili tunasema kustanji, tumechukua hili neno la Kiarabu al-istinja, kustanji. Na mtunzi wa kitabu, watunzi wa vitabu wanatofautiana kwenye kupangilia, kwa sababu kabla ya kutawadha ilikuwa kwanza mtu aende wapi, apelekwe wapi? Chooni. Sawa? Ukimaliza masuala ya chooni, alafu akulete kwenye nini? Kwenye udhu. Lakini shehe katuleta kwanza kwenye udhu, alafu katupeleka wapi? Kwa hiyo utaona vitabu vinatofautiana tofautiana, lakini alhasil ilikuwa ni vizuri atupeleke kwanza chooni, alafu atulete kwenye udhu, akitutoa kwenye udhu anatuleta kwenye swala. Huu mpangilio ndio ungekuwa mzuri zaidi, ungekuwa mpangilio mzuri zaidi, lakini shekhe ni binadamu, sawa? Ama yeye kuna kitu kingine alikuwa kalenga, lakini ni hivyo. Kitu kikubwa sisi ni kupata elimu. Huu mpangilio sisi hautuchanganyi. Kitu kikubwa ni kupata elimu aliyoikusudia shekhe kwenye hiki kitabu. Allah amhifadhi na amlipe. Anasema walistinja wajibu min albauli walghaid. Anasema kustanji ni wajibu. Tumesema wajibu. Wajibu ni nini? Yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Kitu wajibu ni kile ambacho mtendaji akikifanya analipwa na usipofanya unastahiki kuadhibiwa. Ndio wajibu. Maanake kitu wajibu ni lazima. Wajibu kwa maana ya lazima. Kustanji hukumu yake kwenye sheria ni lazima. Kustanji sio hiari. Yaani wewe huwezi kwenda choo kikubwa au choo kidogo ukasema mimi nina hiari nikitaka sistanji. Hakuna hicho kitu. Lazima. Kustanji ni lazima. Kwa hiyo kwanza ijenge kwenye kichwa kwamba kustanji ni nini? Lazima, sio hiari. Sawa? Anasema Shekhe, min albauli walghaib, choo kikubwa au kidogo. Kwa nini kasema choo kikubwa au kidogo? Kuna watu hata akijamba ushuzi anataka akastanji. Shekhe ameamua kutaja ili anayetokwa na upepo asilazimike kwenda kufanya nini? Sisi tumeelewana? Wala kuondoa najisi ambayo haiko kwenye tupu mbili ya kuitwa kustanji. Sawa? Mtoto amekukojolea hapa mguuni, hakuiti kustanji. Au we mwenyewe umejikojolea mguuni, ule mkojo utakaotoa pale hauiti kustanji. Kustanji kuna pahala pake tu. Kustanji ni kuondosha athari ya mkojo au athari ya choo kikubwa pahala pake, pahala palipotoka hicho choo au huo mkojo, huo ndio unaitwa kufanya nini? Ndio kunaitwa kustanji. Basi alikuwepo shekhe wetu hapa zamani, Shekhe Mtoro, alikuwa anasomesha msikiti huu. Kama saa hizi unasubiri isha, alikuwa amekaa hapa na mawani yake rahimahullah. Yeye alikuwa, unajua watu waliosoma zamani walisomeshwa vitu vingine sio sahihi. Anasema jamani, mnakuja nyinyi, Hasa akina mama nyinyi mkiswali, mkitaka kuswali chupi mvue. Kweli wakina mama walikuwa wanavua chupi zao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa hapa msikiti huu wa zamani, lakini sio huu. Lakini ardhi ni hii. Hakuna mahusiano ya kuvua chupi na kuja kuswali. Kama chupi imeingia najisi, na huwezi kuvaa kuswali na nguo na najisi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo walistinja wajibun, kustanji hukumu yake ni lazima, minal bauli, kwa sababu ya mkojo, walghaiti, na choo kikubwa. Tunakumbuka hadithi ya wale watu wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kaburi lao akasema hawa watu wanaadhibiwa. Mmoja alikuwa anaadhibiwa kwa sababu kwa nini? Mkojo. Ndiyo maana wanazuoni wakasema ni wajibu, ni lazima kustanji, kwa sababu yule mtu kaadhibiwa, anaadhibiwa kaburini. Kinachomfanya adhibiwe alikuwa hajikingi na mkojo. Sawa? Kwa hiyo kujihifadhi na mkojo na kuhakikisha kwamba umestanji ni katika sehemu ya kuepuka adhabu za nini? Za kaburi. Na mwingine akasema alikuwa na mama anachonganisha watu, chukua maneno ya huku analeta huku, kama analeta huku, watu wawili wanagombana au watu wanatengana, watu walikuwa ni marafiki, huyu bana huyu kamchomekea hili, huyu kamchomekea hili, watu hao wamegombana, wameachana, au mke na mume, hadha na mama, hawa watu wawili wanatengwa na maneno ya mke. Hawa watu wawili akasema hao wanaadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachana, akakata tawi moja la mtende akalichana katikati bichi, akachomeka kwenye kaburi la huyu na akachomeka kwenye kaburi la huyu. Sawa? Akasema madhari haya majani yatakuwa hayajakauka kwa kipindi hiki, hawa watu watafanya nini? Watasamehewa. Madhari majani haya hayajakauka, hawa watu wawili watasamehewa, yani ile itastopu ile kuadhibiwa kwa sababu ya madhambi waliyofanya. Sawa sawa jamani. Sasa watu wanaosoma hitima wanachukua dalili hapa kwamba kama haya majani yanampunguzia adhabu aliyoko kaburini, vipi Qur'ani isimpunguzie adhabu aliyoko kaburini? Mada nyingine hii. Lakini hakika ya maneno ya Mtume haya sio yale majani, ni dua la Mtume. Yaani Mtume kaweka kikomo kwamba huruma ya Mtume kwa hawa watu ni wakati haya majani yatakuwa yako mabichi. Siku yakikauka tu ile huruma ya Mtume imefanya nini? Kwa sababu Mtume hamiliki kuwaondoshea watu adhabu yote. Lakini wamehafifishiwa yale majani kuwa mabichi ni muda ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuomba Mola wake kwamba hawa watu wasiadhibiwe katika kipindi hiki ambacho haya majani yaliyochomeka bado mabichi. Sawa? Bwana akasema sasa Mtume ameweka kwa sababu miti inamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa mbona Mtume kaweka kabla haijakauka? Kwani miti iliyokauka imsabihi Mungu? Ili kauke lisikauke lenyewe linaendelea kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume tu kaweka muda wa dua lake kwamba hawa watu madhali kawasikia wanaadhibiwa, na yeye ni nabii rahma, anaonea huruma, basi kaweka muda kwamba ule majani haya yakiwa bado mabichi, basi hawa watu wasiadhibiwe. Sasa kuna watu wanaenda makaburini kabisa, wanapanda majani pale juu kwa lengo hili hili. Haiwezi kuwa, kwa sababu Mtume alifanya kwenye makaburi ya hawa wawili tu katika maisha yake, hakufanya kwenye makaburi ya watu wengine.
Na masahaba kama wangepata ufahamu huu wangeweka kwenye makaburi ya masahaba wenzao, lakini baada ya hapo hakuna sahaba alionekana akaweka jani kama hivyo kwenye kaburi la sahaba mwingine. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo lengo le maneno yametuleta mpaka huko kwa sababu ya mkojo, kwamba mtu ameadhibiwa kaburini kwa sababu ya mkojo. Sasa shekhe anasema wal afdalu, na lililo bora, ayastanjia bil ahjari, mtu astanji kwa mawe, mawe madogo madogo hivi, sawa. Thumma yutbiuha bilma, kisha afuatishe maji. Sasa wanazuoni wa fiqhi wanazungumzia asili ya vitu, kwa sababu mawe ndio asili yalikuwa yanatumika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kusema kwamba lililo bora mtu aanze na tishu kisha afuatishe, kwa sababu tishu sio asili. Tishu ni taba. Tishu imekuja leo, tunaipa tu hukumu ya jiwe. Tishu inachukua hukumu ya nini? Ya jiwe. Kwa hiyo kwenye kitabu lazima ataje asili. Sasa wakina tishu, wakina matambara, sijui wakina magome ya miti, majani ya miti, hivi vinakuja ni taba. Kwa nini shekhe anasema ni bora mtu aanze kuanza mawe, na leo tunasema afadhali uanze na tishu kabla ya kutumia maji, kisha baada ya hapo litahfifi athari ainu najasa, kwanza uanze kupunguza kile kiwango cha najisi, kwa sababu kwenye sheria ni haramu kushika najisi, isipokuwa unaruhusiwa kushika najisi kwa lengo ya kuitoa. Ikiwa unapeleka mkono kushika najisi kwa lengo la kuondoa ile najisi, hapa unasamehewa, kwa sababu nia ni kutoa. Sisi tumeelewana? Lakini aslan huruhusiwi kushika nini? Huruhusiwi kushika najisi. Yaani mtu hawezi kuwa amekaa akasema mimi naona raha tu kushikashika mkojo namna hii, kama anashikashika maji, ni haramu. Au akasema mimi naona raha tu kushikashika damu au usaha au nini, ni haramu, kwa sababu najis ni mustakdhara. Najis ni kitu chochote kichafu ndio kinaitwa najis. Pamoja kwenye sheria sasa na hukumu, najisi na vitu maalum, lakini kwenye lugha kitu chochote kichafu kinaitwa najisi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ikiwa ni lengo la kuitoa najisi, peleka mkono, lakini kama lengo sio kutoa najisi, uruhusi kupeleka mkono. Kwa hiyo akisema tunaanza kwa mawe, lililo bora ni kuanza kwa mawe kisha ukafuatisha maji, ni kwa sababu jiwe au tishu au kitambara au jani au kitu kingine, ukiondosha mfupa na kinyesi cha mnyama, hivi vimekatazwa kustanjia. Hivi kwanza vinaondosha ile aibu, vinaondosha ile najisi kubwa ile, alafu inabaki athari. Athari ikibaki, basi ile unaondosha kwa maji. Na leo teknolojia imekuwa, leo teknolojia imekuwa, leo kuna shut up za kunawia zile, kuna shut up zikiwa na pressure kubwa, wewe una haja ya kupeleka mkono, kwa sababu kustanji ni ghalabatu dhanni. Sawa, kustanji ni ghalabati dhanni. Kustanji ni kiwango cha kudhania kwamba namna nilivyoosha hapa paisha takata. Hii ndio inaitwa ghalabati dhanni, kwamba unanawa kiasi kwamba unasema kwa akili yako na dhana yako inasema hapa tayari nimeshafanya nini? Uchukui tena kioo ukaweka chini uangalie tu hapa tayari bado, haiwezekani. Ghalabati dhani inatosha, hata kama kutakuwa na kitu kimebaki, Lakini dhana yako kwamba mimi namna nilivyo nao hapa, nilivyostanji hapa, naamini kwamba uchafu umetoka, basi inatosha. Kwa hiyo ukiwa na shut up ile ambayo ina pressure, ukajipiga pressure ukaona hapa inatosha, basi mkono hauendi tena kugusa nini? Hauendi tena kugusa najisi. Tumeelewana jamani? Na kuna watu wanaona tabu kutumia hizo watu wanaona uzungu uzungu. Sio uzungu uzungu, hiyo ni teknolojia tu. Hiyo ni nini? Haya ni teknolojia. Mwadhini wetu hayupo. Kwa hiyo wal afdalu, lililo bora wakati wa kustanji, ayastanjia bil ahjari, aanze kustanji kwa kutumia vijiwe. Na leo tutasema ni tishu. Tishu ndio zinazowekwa chooni sasa hivi. Hakuna, ukiweka hayo mawe si chemba zitaziba. Leo hatuwezi kusema sisi tunatumia mawe. Wewe kwanza upewe hilo jiwe ustanji, uwezi, utajipakaa mpaka mikono. Hujawahi kutumia, Hujawahi kufanya nini? Sasa badala ya kujisafisha ile sehemu, wewe utajipakaa zaidi. Mimi na wewe badala ya kusafisha sisi tutajipakaa zaidi, tutatapakaza. Tutatapakaza. Sawa. Kwa hiyo aanze kutumia mawe au leo ni tishu, thumma yutbiuha bilmai, kisha afuatishe maji. Anasema wayajuzu an yaktasira ala almai au ala thalathati ahjari, na anaruhusiwa kufanya ufupilizo wa kutumia maji au atumie mawe matatu au atumie kujifuta kwa tishu mara tatu. Yale niliyosema, kuna mtu anaweza akatueleza namna ya kustanji kwa jiwe au tishu? Unastanjije kwa tishu au jiwe? Kwanza, huwezi kustanji kwa jiwe linaloteleza au kioo, kwa sababu hiki hakiondoshi nini? Kinachotakiwa kustanjia kio ni kitu ambacho kinaweza kukuangua ile ainu najasa. Kioo hakiwezi kuondosha, uruhusiwi kustanji kwa kioo, uruhusiwi kustanji kwa jiwe lile telezi. Kuna mawe matelezi sana, yale uruhusiwi kustanjia yale, sawa. Na jiwe au kitu unachokutumia kustanji kisiwe kimeroa, yaani hilo jiwe lenyewe lisiwe limefanya nini? Limeroa. Jiwe liwe kavu, hata tishu iwe kavu. Sisi tumeelewana? Jiwe likiwa limeroa au kitu unachotakiwa kustanjia kikiwa kimeroa, hata kama ni majani, wewe unastanji kwa majani yameroa, hayo hayaruhusiwi kustanji kwayo. Sawa? Hilo ni jambo la kwanza. Tumesema ni haramu kustanjia mfupa au kinyesi cha wanyama, kwa sababu hicho ni chakula cha viumbe wengine. Lakini mabunzi ya mahindi unaweza kustanjia, fundo la mua lililokauka unaweza kustanjia, Majani ya mgomba yana maji, huwezi kustanjia jani la mgomba, linateleza. Jani la mgomba linateleza, huwezi kustanjia. Sisi tumeelewa? Na kustanji Hapa sasa mtihani unakuja. Kustanji kwa kutumia jiwe au tishu au nini, hasa kwa jiwe. Wanasema unachukua jiwe unastanji, kwa mfano choo kikubwa, choo kidogo sio neno, choo kikubwa wameelekeza wanazuoni, jiwe la kule kujifuta kwa kwanza utajifuta upande mmoja, sawa, kuelekea sehemu, uelekeo mmoja. Jiwe la pili, kama jiwe la kwanza ulikuwa unajifuta kwa kuelekea nyuma, jiwe la pili utajifuta upande wa pili kwa kuelekea mbele, yani utapishanisha. Si tumeelewana? Lakini hii kwa mtu ambaye hatumii maji tena. Mtu anayetumia maji tena atafanya anavyotaka, sababu maji yatakuja kuondosha kila kitu. Lakini mtu ambaye hatumii maji tena, yeye ni mawe tu au tishu, yeye atafata utaratibu, sawa? Sasa mtihani, unastanji na mkono wa kushoto, unastanji na mkono wa unastanji na mkono wa kushoto. Sisi wanaume, dhakari utaishika na mkono wa utastanji vipi? Katika hali hii unaruhusiwa kushika Ima ustanji na mkono wa kulia, dhakari ushike na mkono wa. Tumeelewana jamani? Habari nzito. Unatakiwa ukae darasani usome hivi hivi, hazikufuati nyumbani. Hii ni kwa mtu ambaye yeye anastanji kwa kutumia jiwe tu, maji hana, au anataka kufupiliza tu atumie jiwe, atastanji kwa utaratibu huo. Lakini mtu ambaye anastanji tu kwa mawe alafu baadaye anafuatisha maji, afanye anavyotaka, kwa sababu maji yatakuja kuondosha athari iliyobaki. Jambo la pili, utastanji kwa kutumia jiwe au tishu ikiwa hiyo najisi haijakutana na maji, haijakutana na nini? Na maji. Najisi hiyo unaotaka kustanji kwa kutumia jiwe, ikikutana na maji tu hauruhusiwi tena kutumia jiwe, lazima utumie maji. Utalazimika hapa kutumia maji. Jambo la tatu, utaruhusiwa kutumia kustanji kwa jiwe ikiwa najisi bado imebaki kwenye ule mduara tu. Najisi ikishaondoka kwenye ule mduara, hapo utaruhusiwa tena kutumia jiwe, itakulazimu utumie maji. Sawa? Najisi ikishavuka sahfataini, sawa, ikavuka ule uwazi ambao wewe ukikaa katika kukidhi haja zako, najisi ikavuka ikaja mpaka kwenye makalio, sehemu ambayo ukisimama ile sehemu inajifunga, ikavuka, hapa hutoruhusiwa tena kutumia jiwe, hapa utalazimika kutumia maji. Kwa hiyo hata kutumia tishu na nini, kama mtu ndo anatumia tishu tu au mawe tu, lazima azingatie hivi vigezo na masharti vilivyowekwa, la sivyo sheria imtambui kama huyu mtu amestaaji. Kwa hiyo shekhe anasema wayajuzu an yaktasira ala almai, inaruhusiwa kisheria Mtu kufanya ufupilizo tu wa kustanji, akastanji kwa maji tu kama tunavyofanya sasa hivi watu wengi. Maji tu yanatosha, kwa sababu maji yanaondoa ile najisi yenyewe, yanaondoa athari ya najisi, yanaondoa mpaka ladha au harufu au nini ya najisi, maji yanaondoa. Au ala thalathati ahjari yunqi bihinna almahal, au akaamua kufupiliza akatumia mawe tu, au leo tunasema tishu tu ambazo zitasafisha hiyo sehemu. Atumie mawe matatu au ajifute kwa tishu tatu tofauti tofauti, yunaki mahala, ambazo zinaweza zikasafisha hiyo sehemu iliyokuwa na najisi. Fa idha arada iktisaru ala ahadihima, shekhe anasema lakini mtu akitaka kufupiliza atumie kimojawapo tu, anasema falmau afdalu, maji ni bora zaidi, maji ni bora zaidi. Anasema waijtanibu istiqbala alqiblati, na mtu ajiepushe kuelekea kibla, wastidbariha, na kukipa mgongo kibla, fi saharai, akiwa porini, hayuko kwenye jengo lililoandaliwa kama choo. Mtu akiwa yuko sehemu ya wazi, basi ajiepushe kukipa mgongo kibla au kukielekea kibla. Mtume anasema shariku au gharibu, elekeeni mashariki au magharibi. Na kuna wanazuoni mpaka leo wanaona kwamba hata kama ni choo kimejengwa ndani, choo chako usikielekeze kibla wala usikipe mgongo kibla wakati wewe unakidhi haja zako, lakini ni kauli ambayo haina nguvu. Lakini porini wewe unaweza kujiseti unavyoweza. Kwa hiyo usielekee kibla kwa mkojo wala kwa choo kikubwa. Wayajtanibu albaulu walghaitu fil ma'i rakibi, na ajiepushe kukojoa au kufanya haja kubwa kwenye maji yaliyotulizana ambayo hayatembei. Mtu asikojoe wala asifanye haja kubwa katika maji ambayo hayatembei. Umekuta bwawa, umekuta ni kisima, visima vya zamani vile vya raundi, wewe ukafika mle unaweka mizigo, maji hayatembei yale. Shekhe anasema mtu ajiepushe na kukojoa au kwenda haja kubwa katika maji yaliyotuama. Wa tahta shajarati almuthmira, na chini ya mti unaotoa matunda. Chini ya mti wowote unaotoa matunda, mtu asikidhi haja yake hapo, choo kikubwa au kidogo. Ni sawasawa huo mti uko mjini au uko porini, mtu asikidhi haja zake chini ya huo mti, kwa sababu matunda yakianguka yataangukia kwenye nini? Kwenye najisi. Kwa hiyo hata kama yale matunda atakuja kula mnyama, kwa nini umfanye mnyama ale najisi? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mtu ajiepushe kukidhi haja kwenye mti unaotoa matunda. Wa fi tariqi, na mtu ajiepushe kukidhi haja zake kwenye njia au barabara. Maana tariki ilikuwa zamani ni njia wapita kwa miguu au ni njia nyembamba tu wanapita wanyama. Mtu asikidhi haja zake hapo. Leo ni barabarani. Usikidhi haja barabarani. Wewe ni Muislamu, Dini yako inakufundisha usafi, kwa sababu barabara ni njia, ni kitu ambacho kinatumika na watu wote. Wa dhillin, na kwenye kivuli. Sawa? Leo tuna vivuli vya kutengeneza kwenye vituo vya daladala, ni vivuli vile, watu wanasubiri usafiri. Wa fi dhilli, na katika kivuli. Wewe watu wanaenda wanasubiri daladala, wanakuta pale mzigo. Mtume amesema ogopeni sana kufanya mambo yatakayowalaani. Manake unapoacha kinyesi kwenye kituo cha daladala au kwenye kijiwe cha watu, watu wanakaa hapo, huwa wanakunywa kahawa wakati wa mchana wa jioni, au ni sehemu ambayo watu wanapumzika baada ya kumaliza kazi zao. Yote hii inaitwa dhilli, sehemu watu wamepumzika pale, sawa. Au ni mti watu wenyewe wakimaliza kulima huwa wanapumzika pale, au ni mti ambao uko mbali kiasi kwamba watu wakisafiri wakifika pale kwenye ule mti huwa wanapumzika kwanza pale kidogo, wanavuta pumzi. Hizi zote zinaitwa dhilli. Mtu haruhusiwi kukidhi haja zake, haja ndogo au kubwa, katika kivuli ambacho kinatumia watu, au ama kwenye njia kama tulivyosema, njia ambayo bado inatumika, lakini njia ambayo haitumiki tena, hakuna uharamu wa kukidhi haja kwenye sehemu hiyo. Sawa? Barabara inatumika. Kama serikali imeacha kutumia hiyo barabara, imechonga barabara sehemu nyingine, huku hakutumiki kamwe, huku sasa unaweza ukatumia. Wathaqbi, na uwezi kukidhi haja kubwa, ujiepushe kukidhi haja kubwa kwenye shimo au pango au tundu. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni makazi ya viumbe wengine. Yaani ukiona kuna shimo limetobolewa, ujue hiyo ni nyumba ya kiumbe mwingine. Kama vile wewe ambavyo upendi nyumbani kwako mtu aje kuweka kinyesi, basi usimwekee na kiumbe, usimwekee na kiumbe mwingine. Sasa wanazuoni wanasema ima anaweza kuwa ni kiumbe mkali, anaweza akakudhuru kwa sababu umemuudhi, sawa? Au anaweza kuwa kiumbe huyo ni dhaifu, lakini utakuwa vile vile umefanya nini? Umemuudhi. Kwa hiyo maeneo hayo hayaruhusiwi mtu kukidhi, haruhusiwi mtu kukidhi haja yake. Tumechukua muda kidogo, lakini tunamalizia. Anasema wala yatakallamu ala albauli walghaid, wala mtu asipige stori wakati anakojoa au anakwenda choo kikubwa. Mtu unasikia bwana huko chara, basi mimi nakwambia usipige stori, sio wakati wa kupiga stori huu. Habari za siasa, habari za mpira, sijui habari za wapi, sio wakati wake. Wala yatakallamu ala albauli walghaib, asizungumze isipokuwa kwa haja tu, iwe labda kakosa maji, alikuwa anategemea kule chooni kuna maji, kafungua bomba hamna maji. Zungumza kwa sababu una haja ya watu wakuletee. Mtume alizungumza, akamwambia sahaba niletee mawe. Lakini nje ya hivyo una dharura, au labda umeweka choo chako cha passport size, umeweka nguo pale juu, upepo ukaja, umezisomba ukazipeleka hapo, utazungumza, jamani, naomba nguo zangu hizo. Lakini nje ya dharura hautaki kuzungumza wakati unakidhi haja. Anasema wala yastakbilu shamsa wal qamara wala yastadbiruhuma wala yastanji biyaminihi. Anasema wala usielekee jua wala mwezi wakati wa kukidhi haja. Lakini haya hayana dalili, hayana Dalili, kwa sababu Mtume amesema shariku au gharibu, elekeeni mashariki. Maana kuelekea mashariki unaelekea nini? Jua. Lakini shekhe amesema kwamba tusielekee jua, na kuelekea jua maana yake sio jua la utosi. Kuelekea jua ni wakati tunachomoza. Shekhe anasema usielekee jua. Sasa kama ukuelekea jua, si utaelekea kibla eh? Kama ukuelekea jua utaelekea kibla, wala usiipe mgongo. Kwa hiyo haya ni maneno ya shekhe, hatuyapuuzi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shariku au gharibu. Na shariku ni sehemu inayotoka jua na gharibu ni sehemu inayotoka mwezi. Sawa. Wala yastanji biyaminihi, wala asistanji mtu kwa kutumia mkono wake wa kulia, labda mkono wake wa kushoto uwe shalla, mkono wake wa kushoto uwe haufanyi kazi, au huyu mtu ana mkono mmoja tu. Sasa huyu amedharurika kutumia mkono wa kulia. Tuishie hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.